Hii look leo inaitwaje?
This is you can make Swahili look new school, you know?
Okay, sijajua hii look inaitwaje Simba leo kwenye Swahili Night.
Inaitwa Haujui.
Haujui. Nani ambaye amesimamia leo mavazi yetu?
Yeah, Noel of course. Noel, yeah. Yeah, as I said mwanzo kama tunataka tuoneshe kama Swahili is rich, Swahili is beautiful, Swahili is sexy. Sio Kiswahili uvae tumikane. Sio na swaga zilivyowekwa yani kama Kiswahili lakini yani kama Swahili Wanyamwezi yani. That's what I was talking about.
Kubali. Bana, leo siku kubwa kabisa Swahili Night ambapo WCB Wasafi mnakwenda kumtambulisha msanii wenu, wewe kama CEO, kama mkurugenzi wa lebo ya WCB Wasafi.
Okay.
Tunatamani kusikia machache kutoka kwako. Kuna wakati ulikuwa unatoa watu wanafanya vizuri, lakini kidogo wanakuacha, wanakukimbia, lakini haujakata tamaa, bado umeendelea kuwa na moyo wa kuendelea kutoa tena vipaji vingine. Nini ambacho kinakusukuma kuendelea tena kuleta vipaji vingine? Na ukizingatia kuna wakati umekuwa disappointed na baadhi ya watu pia.
I'm passionate about it. Ni kitu ambacho nakipenda, so sifanyi kwa sababu labda nipate hela au ni mtu aniheshimu au aninyenyekee. Mimi napenda tu kama leo niko hapa nafurahi, alafu ni ahadi yangu kwenye mtaa, mtaa unanikubali, mtaa unanisupport sana, so mimi nadhani nifanye hivyo.
Moja kati ya kitu ambacho pia niko najiuliza, why Swahili Night? Pengine huyu msanii ambaye anakwenda kuwa launched leo, tusitegemee kuona akiimba pengine nyimbo ambazo zitakuwa na lugha ya Kiingereza. Kwa nini Swahili Night? Kwa nini Swahili?
Tukifika ndani utajua.
Ifikana tutajua.
Yes.
Karibu sana. Yes, naitwa Diamond Platnumz, yuko na Zuchu kutokea WCB Wasafi, na kuna mambo mengi mazuri sana ambayo yanaendelea ndani.
Okay. Sawa. Ehe, unajua ni okay.